Bana Nai, swala la TID kulikataa jina la mnyama kwa sababu wanyama wamekuwa wengi, vicheche, fisi na sungura nao pia wanaitwa wanyama. Hili swali ni kama ni dongo mmetupia nyinyi, mnatumia jina la wanyama wanyama, especially wewe pia una hashtag ya mnyama mkali kwenye Instagram. Ungependa kutoa kauli gani kutoka kwa TID?
Sina kauli yoyote mbaya kwake, ila kama kalikataa fresh kinyamwezi tu. Sasa tutafanyaje? Kakataa yeye. Kwa hiyo kila mtu anaweza akajiita anavyotaka. Umeelewa? Unaweza ukajiita fisi, mnyama mkali kama mimi ninavyojiita. Mwingine anaweza akajiita hata chochote. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu wala kusema kwamba fulani usijiite fulani ni jina langu. Alafu hivyo ni vitu ambavyo sio vitu vya msingi sana kufuatilia. Yaani ni vitu vya kawaida tu. Alafu unakuta mara nyingi watu huwa wanapewa majina. Kama mimi jina nilipewa na Country Boy. Si ndio baby? Ulikuwa upo, alinipa Country Boy mnyama mkali. Kwa hiyo mimi najikuta naishi nalo, alafu watu wanalipenda na watu wengi, hata mtu akikutana na mimi mwenyewe umeniita mnyama mkali by the way. Yeah, it's cool.
Ungependa kumwambia kauli gani sasa TID top in Dar es Salaam?
Bros amelikataa fresh, watu watajiita, watu wanajiita kila siku. Yeah, hivyo.
Nyinyi ambao mnabaki mnakuwa kama fisi, sijui sungura, sijui vicheche.
Si hapo no comment kwa kweli.
Oya, mtoto wa majengo sokoni. Hivi una mpango gani na hii issue ya majengo sokoni? Ilianza tu kama hashtag fulani, sasa hivi inazidi kuwa kubwa. Una mpango gani na majengo sokoni, Moni?
Tumeintroduce msanii, utakuwa labda kama hujanifollow Instagram utakuwa uoni, lakini kama umenifollow utakuwa unajua. Tumeintroduce msanii, au sio bana, tumeintroduce logo, t-shirt zinakuja, kofia zinakuja, merchandise, pullovers, ma baseball cap, mizula. Umeelewa? Kwa hiyo yani ni big things, au sio bana? Mbeleni mbeleni Mungu akijali najua tutakuwa na studio kali, tutaendelea kusaidia vijana wengine, au sio bwana? Tutakuwa tunaandaa ma event. Muda mwingine tunaweza tukawa hatuimbi, tunawaimbisha wasanii wanaokuwa na hit muda huo, sisi tunawaimbisha, tunataka tunafanya entertainment company. Kwa hiyo tuna big dreams and vision ni kubwa mzee baba. Yeah.
Kapo yenu imekuwa kubwa sana. Mimi binafsi naikubali, inafanya movement za kila siku, japo haiongelei sana midomoni mwa watu. Japo watu wataja maana, mtaja kapo zako, favorite ya kapo zako, taja sijui mtu fulani na mtu fulani. Ila nyinyi kama mnaweka pembeni hivi. Nahisi ni kwa nini labda kapo yenu inakuwa haihitaji sana na watu, japo kama mnafanya movement za kwenda mbele.
Kutajwa na mtu gani sasa?
Labda kwa mfano mtu akitaja bwana shabiki labda anauliza bwana, nitajie favorite kapo yako. Yaani kapo yenu kama haitajwi hivi.
Kapo yetu kwanza ni moja ya kapo kwanza ambayo naitaka, ndio maana unaona nimetoka tu kwenye interview the dada zo mwenyewe umenikamata unifanyia interview. Umeelewa? Sasa wewe mtu ambaye anasema hivyo mtu gani? Angalia sehemu zote ambazo tumeapia. Umeelewa? Interview kubwa na kila kitu, big stuff. Umeelewa? Sasa labda usijasema hatutajwi kwenye ufala, huwezi kutupata, umeelewa? Lakini unavyoongelea swala la maendeleo, sababu utakuwa umeshataja kapo kibao, hapo pengine sasa hivi umeshazi renew tena, unataka kutaja kapo nyingine ambazo hazipo tena. You understand? Kwa hiyo sema kwamba hatutaji, sababu mtu ambaye umesema hatutaji sisi, labda angekuwa ndo mtu wa mwisho kwenye entertainment, kwamba akisema kamtaja mtu ndo kwamba ameenda au ana trend au anafanya nini. Kwa hiyo siwezi kutusikia kwenye drama mzee baba. Kwa hiyo mara nyingi nafikiri tuna focus kwenye kazi. Kwa hiyo ukichungulia ndio unakuta ofisi kubwa, ukichungulia unakuta malogo, matisheti, mamizaga yanakuja, kwa sababu yani kila ukichungulia unaona progress, umeelewa? Yani kwa hiyo yani do inabidi uwe na nini, kwa sababu wabongo pia wanapenda kuongelea vitu vibaya zaidi kuliko vitu ambavyo vina maendeleo, umeelewa? Kwa hiyo kwenye maendeleo endeleeni kupiga kabunyao hivyo hivyo, lakini au sio bwana, we doing big stuff.
Kwa maana hiyo kapo yenu mnaweka kwenye nafasi gani kwenye kapo za Tanzania, list ya kapo kwa mfano?
Sasa sijajua hiyo, nitakuachia wewe na hao ambao umesema ulikuwa ukiongea nao hawataji. Sasa kawaulize tena kwamba anaweka kwenye namba ngapi, au sio bwana? Lakini mimi sisi kama sisi, au sio bwana, we stay fly, au sio bwana, tuwezi kujipa namba, we stay fly, tuko fresh. Tunaomba Mungu tuendelee kuwepo, tufanye vitu vikubwa. Yeah, man.
You guys mliahidi ndoa lakini mpaka sasa hivi kimya. Shida ni nini? Nai. Tulisikia bwana ndoa nini na nini, ndoa zinakuja kwenye mahusiano yenu kwa siku za nyuma zilizopita.
Ndoa ndio hivyo, tunaendelea sasa hivi tena tunakuahidi tena. Kwa hiyo endelea kuchill, au sio bwana? Mambo yakifika, mambo yatakapokuwa rasmi nafikiri tutafanya, sababu sio vitu vya masala, sio vitu vya kukurupuka, ni vitu pia vya kujipanga. Kwa hiyo very soon, au sio bwana, kadi utapata, mwaliko mtapata, au vipi mwanangu? Yeah.
Lakini ugumu wa mastaa kama nyinyi kuingia kwenye ndoa inakuwa wapi?
Labda waulize wanaume wanaooa kwa kweli.
Nyinyi mnaolewa sasa.
Vitu ni vingi, ni mipango. Mtu mkishaelewana, mkiwa mnapanga mipango yenu, bwana sisi tutafanya hivi, tutafanya hivi. Kwa hiyo ndo hivyo, ni mipango tu.
Hivi Moni, mnashikiana, unashikiaga simu yake, mnashikiana simu?
Nachukua simu yake na kuwa na snap ngoma langu la jipya likitoka, au sio bwana? Anachukua simu yangu anakuwa labda anapiga picha, umeelewa? Kwa vitu kama hivyo, vitu vya kawaida. Anachukua simu yangu anapiga, labda ana namba hii anapiga, umeelewa? Simu yake mzima. Hey, it's easy. Umeelewa?
Kitu gani ambacho ulikiona kwenye simu ya Nai afu ukamind sana baada ya kuona hicho kitu?
Hamna chochote ambacho nimemind. Yaani vitu vyote mimi naona viko fresh mzee, yani naona sawa.
Yaani kwanza muda mrefu sana sija mambo ya kuzingatia kushika simu kwa sababu si suspect kitu chochote useme kwamba nina expect kukutana na kitu chochote kibaya. Kwa nikishika simu labda nimepiga picha, umeelewa, labda nime kitu gani ananionyesha kitu, umeelewa? Yeah, kifupi yani sisi tuko normal yani, kwa hiyo hamna drama.
Wewe ulimtolea mtu panga. Kisa
Kwa yule ni boya tu alikuja, nikutana na mshamba kwa bahati mbaya. Unajua kukutana na mshamba kwa bahati mbaya ndio kinachotokea. Umeelewa? Kwa hiyo sasa ni mtu ambaye alikuwa anatafuta attention, au sio bwana? Na lebo yake wamepanga na management yake kwamba wakitumia njia hizi na hizi watafika sawa. Mimi nikakuta ile tukio katikati ya interview, nikamuuliza bwana vipi, what's going on? Akanijibu tu kwamba hivi hivi, akachukulia tu poa. Basi mimi nikawa najua zile mambo ya kamera atakuwa ameshazimwa. Mimi nikafunga mlango nikamwambia basi jamani subiri. Kwa hiyo nilivyotoka kamera bahati mbaya ndo zilikuwa ziko on, ndio maana leo unaniuliza saizi unaona kwa umeshuhudia. Lakini yale ni matukio ambayo yanaendeleaga kimya kimya behind the scene. Watu washamba kama wale tunadili nao tu perpendicular, umejua zile. Kwa hiyo nilikutana na mshamba kwa bahati mbaya ndio ikawa imetokea kitu kama hicho.